Mambo.
Poa sana.
Si unifungie hii necklace.
Eh, na iko supu.
Kwa smart.
Mm. Iko sawa.
Ukoaje?
Iko sawa sana.
Nimekumbuka hii necklace.
Nakumbuka nikikuletea hapo nyuma ya nyumba ya shosho yako, si ndio?
Sasa wacha nikwambie. Unaona hii necklace ulinipatia?
Imenikumbusha mbali sana.
Umekumbuka? 10 years ago.
Eh.
Hii necklace wakati nilikujanga nilikuwa nimekumisi sana, nikaona nikuje kwenyu kukutembelea.
Mm.
Kukuja, sister yako akaniambia uyuko. Nikaenda, akaniambia kwa kina Freddy. Nikaenda kwa kina Freddy, nikakupata ukiwa na Sharon ukicheat. Sasa from there venye nilikuwa nimekutishia, oh, nitakuacha nini nini, kurudi nyumbani ndo ukakuja ukanibaia hii necklace ukanivalishia nyuma ya nyumba ya shosho.
So Mama Angel, sasa ilikuwa tu lazima useme venye tulipata kwa Fred na Sharon shit.
Ah ah, si unajua gavana, mimi nashindaga hapa nikisema maneno ya kucheat kila siku, nasema oh, niko insecure, kucheat ni kitu yenye ulianza kitambo gavana. Ulianza kitambo sana. Ni kitu yenye ulianza kitambo.
So, Mama Angel, vitu ya 10 years ago surely.
Yes, 10 years ago ndo maana saa hizi nikikaa hivyo memory na nirudianga. Kama uliweza cheat 10 years ago, saa hizi si bado una cheating huko nje bado? Uliacha?
So Mama Angel, hata hiyo siku hata tuko tuna cheat. Nilikuwa tu nimekaa na Sharon. Na hata Fred mwenyewe alikwambia huyo msichana alikuwa damu yake. Mimi si
Nilienda kwa Freddy, wacha ku complicate vitu gavana. Nilienda kwa Freddy, mlikuwa mmejifungia ndani na Sharon.
mimi nilikuwa Sasa wacha nikwambie, nilikuambia vizuri sana hata hiyo siku Mama Angel.
Ndani ya nyumba.
Nilikuambia Freddy alikuwa ameniambia nimpelekee huyo demu kwa nyumba.
Alafu ukajifungia huko na yeye.
Nikamchukua
Demu wa Freddy ukajifungia huko na yeye.
na
Gavana, maneno ya kucheat ulianza kitambo sana.
sasa Mama Angel, vitu ya 10 years ago unaniletea hapa hata kama sijakuoa.
Hiyo 10 years ago. Eh, sasa hii necklace yenye ulinipatia 10 years ago ndio yenye nimeiweka nikaona wacha uniwekee na nikakukumbusha. Sasa tunagombana. Maneno yako ya kucheat ulianzaga kitambo gavana.
Sawa basi, okay, sawa basi tumemaliza hiyo maneno. Lakini si nilikununulia necklace na ukanisamehe.
Eh, sasa ulinunulianga necklace na hata sijui kwa nini nikusamea aki. Yaani mimi nilikuwa mjinga aje nikakuwa mjinga nikarudi nikakusamehea mpaka ukanioa tukazaa Rafa ndio watu wamefika mpaka watatu. Saa zingine nakaanga najiona nilikuwa mjinga sana.
So, Mama Angel, mambo ya kitabu tu yenye ulipata tu kwa nyumba ya Fred na Sharon, na hata Sharon mwenyewe alikuwa demu ya Fred. Fred alinipea huyo demu nimpelekee kwa nyumba. Nikampeleka kwa nyumba.
Hakuna mwanaume yote mwenye amaipatikana hivi hata na mwanamke akakubali ati hey, na cheat.
Aya,
Lazima kuna kuanga tuna story tu, story tu, story tu, story tu.
nakuuliza Fred hajai kuchukua na baiskeli venye nilikuwa namtuma na baiskeli na kuchukua na kuleta kwangu. Hakuwahi kuleta.
Alikuwa ananileta lakini hakuwa anajifungia na mimi kwa nyumba. Wewe nilikupata umejifungia na Sharon kwa nyumba ya Freddy. So huwezi ukaniambia Sharon alikuwa demu wa Freddy. Huwezi ukaniambia hiyo. Mimi Freddy alikuwa ananichukua ananileta kwako.
Na sasa Mama Angel,
Mimi na wewe tunakaa kwa hiyo nyumba na anarudi. Wewe nilikupata na Sharon kwa nyumba ya Freddy.
sasa nilikuwa nangoja Fred akuje.
Kwa nyumba yake kama umejifungia ndani na Sharon. Ulianza kucheat 10 years ago.
Imagine na watch program yangu hapa vizuri, unakuja tu na kuniharibia tu moods bure.
Si kukuharibia mood, nimekukumbusha. Usiwahi ati mwanamke umepata oh bwanako anacheat ati oh unaomba msamaha bibi anakusamehe nimekusamehea oh sijui maneno isha.
Na sasa mbona ulinisamehe?
Hiyo itawahi isha gavana.
Na mbona ulinisamehe?
Hakuna mwanamke mwenye anasameheanga cheating.
Na kusema kweli. Yaani Mama Angel, kusema tu kweli unakumbuka vitu ati necklace nilikununulia tena na umeiweka mpaka za surely. Hata hizi necklace zilisha kwa fashion.
Zilisha kwa fashion lakini si uliniletea kwa sababu ulikuwa una cheat. Si uliniletea kama ya kuomba msamaha. Mbona uliniletea? Na uache kucheat.
Na hata sijui kwa nini nilikuja kuomba msamaha. Hata ningeachana tu na wewe kumbe hata hiyo wakati. Venye ulikuwa umetoka umeenda kwanza unajifanya umekasirika na hata hukuwa umekasirika. Hata ningeachana tu na wewe. Sijui kwa nini hata nilikuja kuomba msamaha. Yaani lazima tutafute tu kakelele makelele tu kila mahali. Kila kitu lazima utafute makelele. Ai Mama Angel.